Tuelewe kwamba Mheshimiwa Rais toka mwaka 2015 alipoingia katika serikali ya awamu ya tano alinipa dhamana kuhudumu katika ofisi yake. Naelewa kwamba ofisi hii zamani ilikuwa inasemwa vibaya, ofisi ya TAMISEMI, ofisi ya hovyo, ofisi miradi sio nini. Lakini rais alinipa dhamana nikiwa naibu waziri, baadaye akanibadilisha nikawa waziri wa kamili. Lakini alinipa dhamana miaka mitano yote. Lakini ikawa hiyo haitoshi, wakati anakuja awamu ya pili akanipa dhamana tena. Kwa hiyo msiba huu ni msiba wa Tanzania wote. Lakini msiba huu kwangu mimi ni msiba mzito mno. Naomba nizungumze kweli, ni msiba mzito mno. Mheshimiwa Rais nilifanya naye kazi miaka yote mitano. Amekuwa mwalimu kwangu sana. Watu hawafahamu tu. Mimi nakwambia rais alikuwa na kipindi kifupi sana cha kulala usiku. Kwa sababu mimi najua maagizo mbalimbali alikuwa ananipa usiku. Na ikifika simu yangu saa 8 usiku najua Mheshimiwa Rais kuna jambo maelekezo ananipa. Kwa hiyo msiba huu kwangu mimi nimeuvaa sana. Lakini kubwa zaidi Mheshimiwa Rais ametufanyia makubwa, lakini tusonge mbele. Kubwa zaidi mimi nitamkumbuka sana. Rais ametuachia alama kubwa nchini mwetu. Katika eneo mimi naliongoza, tukumbuke Mheshimiwa Rais ndio ameleta hii swala zima la ajenda hospitali za wilaya. Leo hii unaona ndani ya miaka hii mitano iliyoisha na mwaka huu nani, tumejenga hospitali 102, sio jambo dogo. Vituo vya afya 487 na sasa hivi kuna vituo vingine vinajengwa. Angalia katika swala zima za zahanati 1198. Sio kazi ndogo hata kidogo. Manake kuna watu waliokuwa vijijini leo hii wamefikiwa na huduma hii na tunaendelea kuiboresha. Hivi juzi juzi ametoa fedha kwa ajili ya kununua vifaa tiba katika hospitali hiyo. Ni kazi kubwa. Lakini upande mwingine angalia katika sekta ya elimu, ambayo mimi nami amenipa jukumu kusimamia elimu kuanzia shule ya awali mpaka kidato cha sita. Angalia kazi kubwa aliyofanya ukarabati wa shule kongwe. Amenielekeza na hii kazi ya wakati mwingine alikuwa ananipigia simu usiku. Leo hii shule kongwe zote karibuni, kati ya shule 89 tumemaliza shule 86. Tumebakisha shule tatu peke yake. Amepeleka fedha na mimi nimesimamia kuhakikisha kazi nini. Lakini angalia ujenzi wa shule mbalimbali za kata. Ambao shule hizi za kata leo hii hali imebadilika. Kupeleka ujenzi wa mabweni, ujenzi wa mabwalo, maabara. Hivi juzi tumetoa fedha zingine kuzibadilisha shule za kata. Lakini mpango wa elimu bila malipo kuwasaidia Watanzania zaidi ya bilioni 23.68 kila mwezi anatoa. Ni kazi sio kwa ndogo. Lakini
Pamoja na yote, Mheshimiwa Jafo, rais ameondoka na kilio cha wanyonge, ndio ambao amekuwa akiguswa nao, na ofisi yako ina dhamana ya kuangalia maeneo yote haya. Hili nalo likoje upande wako, unalibebaje sasa kumwenzi Dr. John Pombe Magufuli?
Kwanza niseme nililibeba kabla na sasa hivi ninapaswa kila sababu ni kulibeba katika eneo hili, kwa sababu eneo hili la serikali za mitaa ndio wananchi wanapoishi. Kikubwa zaidi ni kwamba mimi mwenyewe binafsi, lakini wasaidizi ambao wako chini ya ofisi yangu, hasa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, wakurugenzi na watendaji wote katika mamlaka ya serikali za mitaa, wahakikishe wanashughulikia matatizo ya watu wanyonge. Haipendezi hata siku moja uone kwamba wananchi watakuwa wanalia kwa sababu rais wao hayupo. Lazima aone kwamba sisi ambao wametuacha tuweze kutimiza wajibu wao. Kwa hiyo ndio kubwa naweza kusema.
Rest in peace, Dr. John Pombe Joseph Magufuli.